Patience Ntwina, ni katibu mtendaji wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Hii ni taasisi ya kitaifa ya haki za binadamu na inasimamia pia masuala ya utawala bora. Sasa katika mojawapo ya shughuli zake ni kutoa elimu kwa umma, na siku ya leo tuko hapa Dar es Salaam kwa maana ya kufanya uwezeshaji kwa wenzetu wa Jeshi la Polisi kuhusiana na jukumu lao kubwa la kusimamia na kulinda raia na mali zao na amani kwa ujumla wakati wa zoezi la uchaguzi. Utakumbuka kwamba mwaka huu 2025 nchi yetu itakwenda kufanya uchaguzi wa kitaifa kwa maana ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani. Kwa hivyo tukaona tuje tukumbushane, ni masuala tu ya kukumbushana kwa sababu ni mambo ambayo yako katika majukumu yao ya kila siku ya utekelezaji wa shughuli zao. Lakini tukajikita kwenye eneo la uchaguzi kwa maana ya ziko haki mbalimbali ambazo zinatakiwa kutekelezwa katika na wananchi katika wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo ni kukumbushana tu. Kwa hiyo tumepata wakati mzuri wa kupeana hiyo elimu na tumejadiliana na tumeelewana, tumefea vizuri tu.
Okay, mwamko ulikuwaje kwa wao kupokea?
Mwamko kwa ujumla, mwamko kama kwa haraka haraka unaona jinsi ambavyo wamehamasika, wamekuwa wameuliza maswali, wengine nao wametufundisha hata sisi, wamefungua PGO yao wakazungumza jinsi ambavyo inawapasa wao kuwa na utulivu wakati wa uchaguzi, hata wanapokutana na vitu ambavyo vinaweza vikawa vinawaletea labda hali fulani ya kutaka kuwaondoa katika jukumu lao la msingi la kuweka amani na utulivu kwa wananchi.
Furahi baba.
Jamani, jeshi la polisi majukumu yake yanajulikana. Wao ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Sasa wakati wanatekeleza majukumu yao, najua wakati mwingine wanaweza kujikuta wameingia katika mtafaruku na wananchi. Wakati mwingine mtafaruku unasababishwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo nianze na wananchi, wajibu wao ni kutii sheria kadri jinsi ambavyo wanaelekezwa. Lakini na kwa wenzangu wa polisi kama tulivyoongea, wao ni kuwa timamu na kujizuia kutokwenda kinyume na jinsi ambavyo wanaelekezwa katika kusimamia na kutekeleza shughuli zao. Hili nafikiri wanalijua kama jinsi ambavyo tumejadiliana nao. Hii ni haki yao ambayo inazungumzwa na ibara ile ya 5 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haki yao ya kupiga kura. Sasa haki hii ni vyema wakaitekeleza kwa sababu katika masuala ya utawala bora, mojawapo ya nguzo ya utawala bora ni ushirikishwaji. Sasa wananchi ndio wanashirikishwa katika ama wao wenyewe kugombea ili washiriki kuwa viongozi, ama kwa upande wa pili wao kuwapigia kura wale ambao watakuwa viongozi. Kwa na wao kwa namna moja ama nyingine wanashiriki kuiongoza nchi hii. Kwa hiyo ni haki ya msingi sana. Kwa hiyo ninawaomba wananchi wote ambao wamejiandikisha, wa raia wa Tanzania na ambao wanaipendea mema nchi hii, wajitokeze kwa wingi kupiga kura mwaka huu wa uchaguzi.
Dhahiri kabisa kwamba tunakwenda kupeleka haya tuliyojifunza huku kwa wenzetu, na mwisho wa siku tutakuwa na ile kauli inayosema ndege wanaofanana huruka kwa bawa. Kwa hiyo haya tuliyojifunza sisi na wenzetu watakwenda kuyapata, na mwisho wa siku tutafanya kwa mfanano. Hii ikiaksi ule wimbo wetu tunaopenda kuuimba, tunasema hilo jeshi mambo yake, vitendo vyake huwa ni sawa sawa. Kwa hiyo na sisi tunaambia wakati tunasimamia, tumekusha kuanza, maana hii ni kabla, lakini wakati na baada tutatenda kwa weledi mkubwa kuhakikisha kwamba sisi sio chanzo cha vurugu. Wale ambao tumekuja kupokea kwa maana ya Wanasema wakufunzi na wakurufunzi, si ndio? Au tulioseminishwa kwa maneno mengine. Kusema kweli, waseminishaji wetu tunashukuru sana, tunafurahi na tuahidi tu kwamba haya ambayo mmetuambia mtarajie kuyaona yakituondoa kwenye nafasi moja kutupeleka kwenye nafasi nyingine kwa kasi ambayo italeta ufanisi katika utendaji wetu, lakini pia na kuleta matarajio au matarajio yaliyo chanya kwetu sisi.
KM Online TV.